Mama vipi? Mama vipi? Eti wataweza kweli kushindana naye?
Ninayo heshima kubwa kusimama mbele yenu kumwombea mume wangu mpendwa ndugu Simon Robert Massawe kura. Naomba nipende kuhakikishia jambo moja. Mume wangu ni mchapakazi hodari na anayejituma, ni mkarimu, mcha Mungu, mwadilifu, anayependa watu wote, anayejali familia yake na pia anajali watu wote, na pia ni mtu wa watu wote wa rika zote.
Mama vipi?
Kwa miaka 25 ndani ya mkoa wa Kilimanjaro tuliyumba sana. Lakini kwa miaka miwili na nusu fedha zilizoletwa mkoa wa Kilimanjaro kwa maana ya maendeleo inawezekana ikawa 75% ya fedha zilizoletwa kwa miaka 25 iliyopita. Fedha zilizokuwa zinaletwa kwa kipindi cha nyuma kutokana na namna tulivyokuwa tunafanya uchaguzi hapa, nyingi zilikuwa ni kulipa watumishi wa serikali. Fedha za maendeleo zilikuwa haziletwi kwa sababu tulikuwa hatuna watu waliokuwa wanazitetea na kuzipigania. Lakini leo tunaye mjumbe kwenye baraza la mawaziri. Inapozungumziwa sasa tunaweka huku, tunaweka huku, anasema na Kilimanjaro je? Jambo la kwanza, aulizi kwanza Rombo, na Kilimanjaro je? Alafu na Rombo je? Sasa mnataka kumwangusha? Mnataka kufikiria namna ya kuja kumpigia Simon kura? Kafanyeni wajibu wenu. Mkimaliza kutekeleza wajibu wenu, Profesa Mkenda, Massawe na timu yote ya madiwani na Mheshimiwa Rais, fedha tutaziona huku. Mnajua shule zinajengwaje? Si mnaziona zinajengwa? Sasa zimeshamaliza kujengwa, ni wajibu wenu kuzitunza. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kupitia serikali yake keshamaliza kuleta fedha kwa ajili ya maendeleo. Maendeleo yameshakuwepo, ni ya kwetu. Haya sio mambo ya kungoja kujificha, ni mambo ambayo tunatakiwa tuyasikie, na tukimaliza kuyasikia tukawaambie wengine.
Kesho ndio siku kumchagua mtu kwenda kupigania maendeleo ya Marangu Kitowo na maendeleo ya Rombo. Kuna watu wanadhani siasa ni maneno au kuongea vizuri sana. Bahati nzuri Simon kuongea vizuri sana nako anaweza, lakini hatima ya yote siasa ni maendeleo. Tulianza kazi hapa Marangu Kitowo, mnakumbuka wakati tukiwa na mwenzetu aliyetangulia mbele za haki, baadhi ya kazi ambazo zilishaanza tu hapa shule ya Maki tu hapa, kelele kwamba hiyo ni high school, kazi inaanza, inabidi tumalize. Kulikuwa na mjadala wa kujenga chuo cha VETA, kinajengwa Marangu Kitowo, kazi inaanza, inabidi tumalize. Hapa Kirongo Samanga ni jirani, hospitali ya wilaya imeanza kazi, lakini tumedandia humu humu. Chuo cha uuguzi jirani hapa, watoto wetu wataenda kusoma, kazi imeanza, inabidi tumalize. Hatungependa kupoteza muda kwa maneno, tunataka viongozi ambao tutashikamana nao kuleta Rombo. Tumechelewa, tuongeze spidi, tukutane na wenzetu na ikiwezekana tuwapite.
Kama nilivyosema jana, nilikuwa naongea na Warombo wa Dodoma. Warombo ni wachapakazi sana. Sisi ambao tuna nafasi za umma hizi ni kuhakikisha kwamba yale ambayo sekta ya umma lazima ifanye ili watu binafsi wafanikiwe, lazima tuyafanye. Najua kabisa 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 kwamba Simon tutasaidiana, kazi iendelee. Kwa hiyo ombi langu kubwa kwenu tu, najua wote hapa mtampa kura, yani sina wasiwasi kabisa. Tutafute watu waende wakapige kura.
Ndugu Simon Robert Massawe ambaye ninasimama kuomba kura zenu za ndio kwenye nafasi ya udiwani ambapo uchaguzi utafanyika siku ya kesho. Naomba sana ndugu wananchi, mniamini, mnipe ridhaa hiyo ya kuwa diwani wa kata hii, ili basi nikashirikiane na viongozi wangu wa kata, pia pamoja na mbunge wetu wa Rombo Profesa Adolf Mkenda na mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha maendeleo yanakuja Marangu Kitowo. Yapo mambo mbalimbali yalikwisha kuanza, natakuwa niende nikafuatilie yaliishia wapi, yanaendelea wapi, yakamilike na ninyi muone mpate majibu. Ninayasema haya nikiwa na imani kubwa na matumaini, kwa sababu najua niko na chama madhubuti, chama imara, chama kinachojua nini wananchi wanahitaji, chama ambacho kina viongozi makini, chama chenye Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, chama chenye mbunge wetu makini kabisa Profesa Adolf Mkenda. Nasimama hapa nikijua yote ninayozungumza yatakwenda kukamilika. Mimi namshukuru Mungu kwa kunipa viongozi waadilifu na wachapakazi na ni wasikivu. Mimi nitakavyosema natumaini watanisikiliza na maendeleo yatakuja.